Hapa katika eneo hili la bustani iliyoko shuleni kwetu Chifu Kidulile. Faida ya kwanza kupitia hii bustani, inanisaidia mimi kuwa na lishe bora katika mwili wangu mimi, afya kiujumla, nikiwa ndani ya mazingira ya shule. Lakini pili, inanisaidia kuwa mbunifu ninapokuwa najifunza kupitia hii bustani. Hii inaniwezesha mimi ni namna gani ya kuweza kuandaa mazingira ili niweze kulima bustani nikiwa mazingira ya shuleni, aidha nikiwa mazingira ya nyumbani.
My name is Husna Rashid Njwete. I am from 1A in Chief Kidulile Secondary School. I come from Morogoro. I am here in this garden. I am very happy because when I was studying in my primary education, I was don't study about garden education. But when I am here, I come here, I study well, I know everything about garden now, and I am happy too. Because when I grow up there, I will be good entrepreneur. I will make money, income, I will be good person because of garden. When here I study, but when I grow up, I will do business because from this garden. Like this, I make my good garden and then I perform well. And I am happy too because when I come back to my home there, I will teach my fellow pupils, my mom and my family how we can make good income and we can be in good health and we can be better.
Kwa majina naitwa Janet Adam, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Chief Kidulile, kidato cha 6 HGE. Niko hapa bustanini, mimi kama mwanafunzi na napata faida nyingi kutoka kwenye bustani hii. Faida ambazo mimi nazipata kutoka kwenye bustani ni kwamba kutokana na hizi mboga mboga ambazo tunalima hapa, naimarisha afya yangu na hivyo kunisaidia kufanya vizuri kwenye masomo yangu. Pia napata elimu ya maisha kwamba ninapokuwa niko bustanini napata elimu kwamba hata nikiwa nyumbani naweza nikalima mboga mboga, nikapanda miti ya matunda na nikaifadhisha familia yangu, kuimarisha afya zao. Pia hata ndugu na jirani, rafiki wanaweza wakapata afya bora kutoka kwenye hiyo mboga ambazo mimi nitakuwa nimepanda. Pia kutoka kwenye hilo naweza nikaongeza kipato cha familia yangu kwamba tunaweza tukauza zile mboga na uchumi wa familia yetu ukakua. Kutokana na hayo, na wahamasisha wanafunzi wenzangu na walimu kutoka shule zote zote duniani kwamba waanzishe mradi huu shuleni, kwenye shule zote, ili kuweza kuimarisha afya za wanafunzi na kupanua elimu ya wanafunzi kuhusu mambo ya lishe.
Onongona ndumie nafasi eje kuminu batata na bajuwa mwese mukumbirika kukaja uko munsere umo, nkirondo umo, mwifungu umo, makonde umo, manda umo, mpaka makiera umo, Mbeya umo, mwese mukumbirika. Tuandeshe bustani fyakaja umo kulima ili tuepukane na udumavu.
I request to my fellow students, my parents, my teachers, and my relative at home there to do garden thing in order to be away from diseases.
Chifu Kidulile bila udumavu inawezekana.